Huyu na watoto hawa, naam, sote kwa pamoja tukauone wema wako mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pe Yesu makofi mengi, pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana, tukae katika uwepo wa Bwana. Mungu wetu ni mwema. Mchana wa leo ametupa na neema ya kuwepo madhabahuni pake, ni kwa neema yake. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua kitabu chako, kama ni notebook yako, Biblia yako, iweke tayari ili tuweze kujifunza pamoja maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ujumbe ambao tutauzungumzia au ninauleta kwako leo unasema nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu sema nguvu itendayo kazi ndani yetu. Rudia na tena. Amen. Kwa hiyo hilo ndio somo ambalo tutaliangalia wakati huu, nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na nguvu hii itendayo kazi ndani yetu tunayopenda kuizungumzia au nitakayoizungumzia mchana wa leo ni nguvu inayotokana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nitazungumzia nguvu itendayo kazi ndani yetu, lakini si nguvu nyingine, lakini ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa umeokoka, tangu ulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, nguvu inayotakiwa kutenda kazi ndani yetu au ndani yako si nguvu nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Maana ziko nguvu za aina nyingi ambazo zinatenda kazi ndani ya watu wengi. Kuna watu wanafanya kazi kwa sababu ya nguvu fulani, kuwa kuna nguvu pia, kuna madawa ya kuongeza nguvu. Bwana tusaidie sana. Sasa sitazungumzia nguvu hizo. Kuna mwingine anaweza kafanya kitu fulani kibaya au kizuri kwa sababu ya nguvu za mapepo, sawa sawa. Kuna mwingine anaweza akafanya kitu fulani kibaya au kizuri kwa sababu ya nguvu ya pombe. Kuna mwingine anaweza akafanya kitu fulani kizuri au kibaya kwa sababu ya nguvu ya fedha, tunafahamu hivyo. Kuna mwingine anaweza akafanya kitu kizuri au kibaya kwa sababu ya watu walio nyuma yake wanampa nguvu ya kufanya hicho ambacho anakifanya. Sasa sitazungumzia nguvu nyingine au nguvu ya hizo ambazo nimezitaja, lakini nitazungumzia nguvu inayotenda kazi ndani ya mwamini ambayo sio nguvu nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yetu, na nguvu hii ambayo inafanya kazi ndani yetu, utendaji wa Mungu au madhihirisho yanayoambatana na hiyo nguvu, kwa maana kwamba hakuna madhihirisho au hakuna matendo makubwa ya Mungu kama hiyo nguvu haipo. Haleluya. Narudia tena, utendaji kazi wa Mungu katika maisha yetu unategemea sana hiyo nguvu ambayo inakuwa ndani yetu. Narudia tena, naweza usinielewa, lakini najua utanielewa baadaye. Bwana asifiwe. Utendaji kazi wa Mungu, yani ili Mungu afanye mambo fulani katika maisha yetu, inategemea nguvu iliyo ndani yetu. Kwa maana hii, huwezi kuweka mkono juu ya mgonjwa akapata afya na wakati ndani yako hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukakemea pepo na pepo akakimbia kama ndani yako hakuna nguvu inayotenda kazi, yani nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Mungu hawezi kushuka ndani ya kanisa kama hivi na afanye mambo wakati Roho wake hayupo. Ili Mungu aweze kufanya miujiza, Aweze kufanya ishara na maajabu. Inategemea ni kiwango gani tumeruhusu utendaji kazi wa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kama unaweza mpigie Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 21. Waefeso sura ya 3, twende pale haraka haraka. Waefeso sura ya 3 mstari wake wa 14 mpaka mstari wa 21. Waefeso 3 mstari wa 14 mpaka 21. Biblia inasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Haleluya. Nataka tusome mstari wa 20 kwa pamoja. Nitasema na wewe utarudia kwa nguvu. Amen. Basi atukuzwe yeye awezaye. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Bible inasema, huo mstari wa 20 ni useme kidogo. Anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno, mambo ya ajabu sana yanayopita akili za wanadamu, na anasema anayafanya kuliko tuombavyo, kuliko tuwazavyo, lakini hafanyi tu, ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Hiyo neno kwa kadiri usisahau. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama unataka Mungu adhihirike kwenye maisha yako, kumbuka hilo neno, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo makuu mawili nataka tuangalie katika somo letu. Mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza nalotaka kulisema katika somo hili ni hili: nguvu inayotajwa ni ile nguvu tunayopata baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nguvu hii ambayo inatajwa, Paulo anaitaja kwenye kitabu hiki cha Waefeso sura ya 3:14 mpaka 21. Nguvu hii ambayo inatajwa hapo ni ile nguvu ambayo tunaipata baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo nguvu ambayo natamani iwe ndani yangu, natamani pia iwe ndani yako. Wewe na mimi tuwe na shauku na matamanio Ya kutembea na nguvu hiyo ambayo inapatikana au inakuwa ndani yetu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Na pasipo nguvu hiyo, Paulo anaanza vizuri maelezo yake. Anasema anapiga magoti kuwaombea watakatifu. Kuna mambo anawaombea, na mambo anayowaombea ni kumjua Mungu, kujua upendo wa Mungu, kumjua Mungu alivyo, kujua upana na urefu na kina cha upendo wa Mungu. Kumbe kuna wakati ambao huwezi kujua upendo wa Mungu vizuri mpaka Roho Mtakatifu amekusaidia. Bwana asifiwe sana. Ni mpaka Roho akusaidie. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati unaweza ukapita ukasema Mungu hanipendi. Kuna mazingira unaweza ukapita ukasema kwa sababu wanadamu hawanipendi, wananichukia, basi na Mungu ananichukia. Lakini ukiwa na hiyo nguvu ya Roho ndani yako, Roho atakukumbusha kwamba pamoja na mapito haya nipo na wewe, pamoja na moto huu nipo na wewe, kwenye changamoto hii niko na wewe, sitakuacha, sitakupungukia. Neema yangu yatosha, neema yangu yatosha. Oh, haleluya! Roho atakusaidia. Kwa hiyo kuna nguvu, hii nguvu ikifanya kazi ndani yako unaweza kujua hata upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Anavyotupenda Mungu ni kwa jinsi ya ajabu. Anayotuwazia Mungu ni mambo ya ajabu. Mungu anatuwazia mema sana na anatupenda. Amen. Kwa hiyo nguvu tunayozungumzia hapa ni nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ambayo inatenda kazi katika maisha yetu. Na hapo nitasema mambo matatu, vitu vitatu katika hiyo nguvu ambayo tunaipata kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza kwenye hiyo sehemu ya kwanza somo letu, pasipo hiyo nguvu hakuna madhihirisho. Yaani pasipo hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna nini? Hakuna madhihirisho. Tunapozungumzia madhihirisho, tunazungumzia matokeo. Matokeo ya nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Madhihirisho, yani mpaka kwenye ibada useme leo nimemuona Bwana, maana yake kuna madhihirisho, yani kuna vitu umeviona. Mwingine anaweza akawa amehisi tu utukufu fulani mwingi huko pale, ni madhihirisho. Uponyaji katika ibada kunakotokea mtu akapona, hayo ni madhihirisho. Katika ibada inapotokea umefarijiwa, mtu kaimba au kahubiri au kasema neno lolote alafu ukafarijiwa, hayo ni madhihirisho. Yanadhihirisha nini? Kwamba mahali hapa tulipo Roho wa Bwana anafanya kazi. Mahali tulipo Mungu yupo na anatenda kazi. Sasa pasipo hiyo nguvu itendayo kazi ndani yetu, hiyo nguvu inayotokana na Roho Mtakatifu, hakuna madhihirisho. Bwana asifiwe. Maana yake tukikusanyika namna hii tulivyo, kwa idadi yetu hii hii, kama katikati yetu hakuna uwepo wa Roho Mtakatifu, na kama ndani yangu mimi na ndani yako hakuna nguvu itendayo kazi, tunakuwa ni kama kusanyiko la vikoba. Bwana tusaidie sana. Tunakuwa ni kama chama fulani hivi ambacho kinakutana tu, hakijali mambo ya Mungu, kinakutana tu kwa mambo fulani ya kijamii. Pale hatutegemei kunena kwa lugha, amina. Hatutegemei watu wajae roho, miujiza itendeke. Lakini ndani ya kanisa kama hili tunapokuwa tumekuja, wewe una nguvu ndani yako, yule ana nguvu, yule ana nguvu, na mimi nina nguvu, tukaziunganisha pamoja, lazima mambo maajabu yatokee, lazima madhihirisho yaonekane, lazima kuna mambo yatatokea. Bwana asifiwe. Mwambie nako unazo nguvu. Mwambie tena unazo nguvu. Alafu muulize, je, zinatenda kazi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana unaweza ukawa pia na nguvu lakini hazifanyi kazi. Mimi nazungumzia nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na Paulo alikuwa na maana kusema Nguvu inayotenda kazi. Kumbe kuna nguvu isiyotenda kazi. Oh, mimi na upako, oh, mimi na nini, hauhubiri. Oh, mimi na upako, mimi na nini, huimbi. Oh, mimi na upako, oh, mimi na nini, hata kufagia kanisa umeshindwa. Oh, mimi na upako na Roho Mtakatifu. Sizungumzii roho asiyefanya kazi, nazungumzia roho anayefanya kazi, roho anayefanya mambo, roho anayeleta madhihirisho. Bwana asifiwe. Na huyo ndio roho ambayo tunamtaka, mlima wa Jehova Shama. Kila mmoja awe na nguvu itendayo kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haya, tuende kwenye ka pointi ka pili pale. Tunasema namba 2, pasipo nguvu hiyo tunakuwa dhaifu sana. Yaani pasipo hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tunakuwa dhaifu sana. Unakuwa dhaifu kiroho, unakuwa dhaifu kila eneo. Wewe unakuwa dhaifu unapokosa hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wake wa 8 tunaofahamu. Pia inasema nanyi mtapokea nguvu, nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa anaposema atawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, hakuishia pale, akasema Roho mtakayempokea au hizo nguvu mtakazozipokea ni kwa ajili ya kutenda kazi. Akasema ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Si kazi hiyo, kuanzia Yerusalemu mwende Uyahudi, sijui mwende wapi, mwende Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Mnaanzia Yerusalemu, yani nyumbani, mnatoka mnaingia Uyahudi yote. Mkitoka hapo mnaelekea na Samaria kuwapasha habari za Yesu. Mkitoka Samaria mnakwenda mwisho ya nchi. Nguvu. Tunapokosa hii nguvu itendayo kazi tunakuwa dhaifu. Ndio maana hata wakati wa maombi unakuwa dhaifu. Maana yake nini? Nguvu hakuna. Yaani kuna vitu ambavyo tukiviona kwako hatuhitaji kutumia akili sana kujua una nguvu au hauna. Tunapata majibu tu, huyu nguvu hamna, amechoka. Amechoka. Haleluya. Lakini habari njema ni hii. Yesu anasema kila mwenye kiu aje anywe maji bure bila gharama. Sasa kama tunapata hii nguvu bure, ni kiu yako, shauku yako. Ukiwa na kiu na shauku, Biblia inasema neno la Bwana haliendi bure. Mahubiri na hubiri mchana wa leo hayaendi bure. Ukiinua imani yako utapokea nguvu, utapokea nguvu, utapokea nguvu, na udhaifu utaondoka, kwa sababu Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, atutoe katika unyonge wetu, atupe nguvu itendayo kazi. Bwana asifiwe.